Zenu, karibuni darasani. Leo tunasuka stitch. Yes, jamani. Kuna wale wanafunzi wangu ambao mna kila siku naambia madam tufundishe stitch, na leo nimekwenda kuelekeza ile njia rahisi kabisa. Anza kwa kukata mistari yako kama hivi ambavyo unaona. Okay? Tutakata mstari ambao utakuwa umenyooka kabisa. Unaweza ukatumia gel upande wa chini. Sawa, lakini kama ni mgeni, kama ndo unaanza, please usianze kusuka kwa kutumia gel. Suka kawaida, tumia njia hii hii ambayo mimi nakuelekeza, alafu pale baadaye ndio utaanza kutumia gel yako. Sawa sawa. So tutakata katika partition ambazo ni 3 mpaka 4, inategemea na mtindo ambao wewe unaenda kusuka. Nywele za mteja wetu leo ni ndefu kidogo, kwa hiyo zita take time kidogo, lakini it's okay. Sawa. Kwa utagawa nywele yako katika sehemu tatu and then utaanza kusuka kibutu kuelekea upande wa nyuma. Alafu baada ya hapo sasa unaweza ukaibana vizuri na ukachota kwa kutumia kichana, kwa sababu nywele ni ndefu sana. Kwa hiyo tukisema tuchote kwa kidole zitatusumbua. Umeona tunavyochota kwa kichana? Unachota, unazibana, alafu unasuka hivi. Jamani, ni nani ambaye bado anaona kuna ugumu? Okay, so tukishamaliza kusuka huu mstari, nitakwambia kitu kimoja kizuri sana. Kwa unapokuwa unaibana, make sure kwamba vidole vyako, yani either kidole gumba na kidole cha shahada, wengine wanatumia hichi kidole cha katikati na kidole gumba. Kwa angalia ule urahisi wako, vidole vipi ambavyo unaweza ukabana kabisa nywele yako vizuri isisumbuke. Sawa sawa? Jamani, mimi nikwambie jina langu mimi ni Farida Othman na karibu sana katika YouTube channel yangu upate kujifunza. Naomba nikwambie, sisi tunatoa mafunzo ya kusuka nywele aina zote na chuo chetu kinapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika na watu wengi sana wamenufaika na mafundisho yetu. Lakini pia kwa wewe ambaye upo mbali na unatamani kujifunza online tu, tuna madarasa ya online ambayo utalipia shilingi 12,000 tu. Namba yangu mimi ni kama hiyo ambayo unaiona kwenye screen. Kwa wale ambao ni beginners, karibuni sana katika channel yetu mpate kujifunza zaidi. Umeona hiyo stitch ilivyotokea hapo? Sijui unanielewa? Yaani stitch nzuri sana, nilikwambia nitakwambia kitu kizuri. Naomba nikwambie kwamba huyu anayesuka hapa ni mwanafunzi wetu. Yaani ni mwanafunzi ambaye amekuja kujifunza kusuka na alikuwa hajui, lakini angalia anavyosuka nywele nzuri sasa hivi. Jamani, karibuni sana kwenye madarasa yetu. Tunaposema sisi tunafundisha huwa tunamaanisha. Sawa sawa? Yaani unapokuja kulipia ada yako na sisi ukatupa jukumu la kukufundisha, basi hautojutia. Karibuni sana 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 muweze kujifunza nasi. Kuna wale ambao tayari mna saluni, unatamani tu kuongeza ujuzi. Sieti? Njoo darasani, njoo tukufundishe, hautojutia muda wako. Sawa, umeona tunavyosuka sisi? Umeona mwanafunzi wetu anavyosuka vizuri. Kwanza anajiamini. Sijui unanielewa? Anajiamini, anasuka nywele nzuri, alafu hii nywele ni ndefu sana. Yaani hii nywele ya mteja ni ndefu kiasi ambacho kwamba kama angekuwa mwanafunzi hajafundishwa vizuri na hajiamini vizuri, basi asingesuka kitu kizuri. Lakini kwa kuwa tayari tumewatrain wanafunzi wetu vizuri, na ndio maana hata nywele yake unaiona inatoka nzuri. Sio hapa tu, hata kwa mteja ambaye ataenda kumhudumia. Sawa, kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mnasumbuka, mimi nikipata nywele ndefu siwezi kusuka stitch ikanyooka vizuri, tumia kichana. Sawa sawa, kuwa flexible, jitahidi kwamba mikono yako yote miwili ifanye kazi. Huku umebana nywele, huku umeshika chanuo. Tunaelewana? Nikiwa namaanisha kwamba hata mteja mwenye nywele ndefu anastahili kusukwa stitch, na sio tu bora stitch, stitch nzuri na ya kupendeza. Okay? Haya. Kwa hiyo kuna wale ambao mnatokea mikoani, mnatamani kuja kujifunza, hosteli zipo. Karibuni sana katika chuo chetu, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Na kwa wale ambao unatamani tu kwenda na kurudi pia inaruhusiwa. Kwa hiyo wewe utaangalia urahisi wako. Sawa? Sawa sawa. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. So wakati mwanafunzi wangu anaendelea kusuka stichi, naomba nikukumbushe kwa wewe ambaye labda unatamani kujua kusuka nywele yako kinyume nyume na Kila unapofanya mazoezi basi unahisi kwamba unakosea. Cha kwanza kabisa, jiunge na darasa letu la online ambao utalipia shilingi 12,000. Tutakufundisha jinsi gani ya kusuka kama hivi ambavyo pia tunafundisha YouTube. Tutakufundisha WhatsApp either kwa vyovyote ni ili mradi wewe uweze kuelewa, kwa video, kwa picha, kwa kila kitu, ili mradi wewe uweze kuelewa, sawa? Licha ya kukufundisha basi tutakuwa tunakufuatilia ufanye mazoezi vizuri, fanya mazoezi, usitumie mrejesho. Okay? Kondo hivyo, kwa karibuni sana. Umeona mwanafunzi wetu anavyochota nywele vizuri. Umeona anavyozibana hizi nywele. Jamani, huyu mwanafunzi wetu akitoka hapa anaenda Mbeya. Kwa hiyo watu wa Mbeya, naombeni mje WhatsApp. Umetaka kusukwa stitch, njoo nikupe namba akusuke vizuri sana. Sawa, kwa wale ambao mpo Mbeya, anaitwa Janet, huyo anakuja. Yeah, by the way, alinitajia sehemu anapofanyia kazi around ambapo saluni yake itakuwepo, so sikupata details vizuri, ila ukihitaji kama uko Mbeya njoo WhatsApp, namba yangu hiyo hapo, nitakupa namba, atakusuka tu vizuri. Kwa hiyo wanafunzi wetu sisi wanasuka jamani. Yaani mimi mara nyingi huwaga nawaambia tunapostia video kwa sababu mpate kuamini. Yaani mpate kujua kwamba kile tunachokisema sisi huwa tunamaanisha. Hivi mmeiona hiyo nywele jamani? Sijui mnanielewa. Mmeona hiyo stitch ilivyonyooka. Mmeona stitch ilivyo nzuri. Sawa. Kwa wewe ambaye umemaliza zako chuo, uko tu nyumbani, unatamani labda kujifunza, njoo darasani tutakufundisha. Hata kama una degree, una kazi, kipindi cha likizo, njoo darasani, njoo ujifunze, njoo upate ujuzi wako. Hautojutia. Nakwambieni, hautojutia muda wako. Wote waliosoma kwetu nadhani wanaelewa. Sisi tunafundisha na hatukufundishi fundishi tu, tunakufundisha kwa upendo, kwa weledi. Hebu niambie, nywele kama hii jamani, mwanafunzi mtaani anakosa wateja? Hawezi akakosa. Sawa? Atapata wateja wake wa kutosha and life itakuwa iko very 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 simple. Okay? Mimi naomba nisiongee sana, nikukumbushe tu. Karibu sana chuoni kwetu. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Twende nikakuonesha ile final touch, uone jinsi gani nywele imekatwa. Na tunawafundisha mikato kiasi ambacho kwamba mpaka wenyewe wanasema jamani, this is amazing, look at this hair. It's very nice. Karibuni sana, tupo Tegeta, Tanzania. Kama umependa hii nywele, karibu sana pia. Tunasuka nywele aina zote. Hakikisha una subscribe, tukutane katika video inayofuata. Kwaherini.